Ya kujua gharama ya tiketi ya ndege pamoja na kubuki kwa ajili ya visa application. Kama tunavyojua, booking ya ndege ni dokumenti muhimu sana unapo apply visa sehemu yoyote, ni lazima uonyeshe booking yako ya ndege ya go and return. Na mtu anapokubukia ni lazima kwa sisi ambao tunaenda kwa short stay lazima ubuki kwa ajili ya go and return. Kwa mfano hapa sasa nitaenda kuonyesheni jinsi ambavyo wewe unaweza ukaangalia tiketi mbalimbali za ndege gharama yake kwenda na kurudi, utaangaliaje? Nitaenda kukuonyesha. Kama ni mara yako ya kwanza unaniona katika channel hii au ndo mara ya kwanza unaingia katika channel hii, mimi ni Jesse Vlog Swahili, natoa information za safari, pia nina buki kwa ajili ya flight ticket, najaza form za visa sehemu mbali mbali, na leo nataka nishare na wewe hii experience ambayo ninayo juu ya kuangalia tiketi za ndege na pia kubuki bila kulipia kwa ajili ya visa application. Sasa nitaenda kuingia katika shirika hili la KLM Dutch Airline. Tutaenda kuangalia hapa jinsi ambavyo unaweza ukabuki, na hapa tayari imekwisha kufunguka. Na pia kwa nyongeza, kwa wale ambao mnapenda kusafiri au mnataka kwenda sehemu mbalimbali, ni vizuri pia ukawa na ni memba wa shirika fulani la ndege ambalo utalichagua wewe, si tu KLM bali unaweza ukachagua shirika jengine lolote ambalo wewe unalipenda na ukaweza kukuwa memba. Ukiwa memba kunakuwa na faida nyingi sana ambazo wewe utazipata. Hapa kama tunavyoona hii dashboard yetu hapa inatuonyesha hapa na my trip check in, kuna information. Na hapa tayari tumeona hapa book flight na kuna book with miles. Lakini sisi tutaenda kwenye hii book flight. Cha kwanza kabisa ni trip. Trip yako kuna round trip na one way. Sasa kwa sisi ambao tunaenda kwa muda mfupi ni salama zaidi kuwa una book hii round trip ambao ni go and return. Hapa kama unavyoona nimeandika hapa Dar es Salaam kwenda Toronto. Labda kama tunataka tuandike hapa tubadilishe, lakini sana sana watu wataka wajue gharama zake zinakuwaje. Au labda kama tunaweza tukasema hapa kwenda Dar es Salaam kwenda New York. Dar es Salaam kwenda New York United States. Tumeshaweka hapa New York United States tayari hapa. Na kitakachofuata sasa utakuja hapa. Ukija hapa utaona kuna hichi kinani hapa, hii ni kalenda hii. Utafungua hii kalenda utaweza kuangalia ni siku gani utaenda siku gani. Cha kwanza ni siku ya kwenda. Utaenda hapa, mimi nimeandika tarehe 8 Januari, let's say labda nataka niende Februari tarehe 22, na bado kwa sababu hii ni tiketi yangu ya kwenda na kurudi, hii round trip, kwa hiyo inabidi nitafute na nitarudi lini labda huko New York. Kwa hiyo hapa nitaweka mpaka Mei 17. Kwa hiyo hapa tayari tiketi zangu mbili ndio hii ya kwanza, nitaenda tarehe 22 Februari na nitarudi tarehe 17 Mei. Na kinachofuata ni number of passenger hapa. Kwa hiyo hapo unaona number of passenger nimeandika 1 hapa. Kwa hiyo ukitaka kuongeza utaweka hapa, utaanza kuongeza number of passenger kama mko wawili. Cha mwisho ni hii class. Wewe unaenda class gani? Kwa mara nyingi wengi tunaenda kwa hii economic class. Kuna hii economic, kuna premium, kuna business class. Lakini nimeweka economic class. Alafu inachofuata hapa tuna search flight, tunatafuta sasa ndege. Haya, sasa imetujia hapa nani yetu imeshakuja Dar es Salaam to New York. Hii ni outboard kama hivi unavyoona hapa imeandikwa kwenye hichi kindege cha blue kinaonyesha hii outboard ni ile ndege Tiketi ambao ni ya kuendea huko ndo huko tuseme huko Dar es Salaam, hii tiketi yake ndo inaitwa outboard, ndo tiketi ya kuendea. Kwa hiyo hapa tunaona inatuonyesha sisi tunaenda tarehe 22 Februari, lakini US dola 457 ni Monday 19 iko chini. US dola 516 ni Monday ni Tuesday 20. US dola 516, unaona bei ziko tofauti tofauti. Ni US dola 516 ni Wednesday 21, na ya kwetu hiyo iliyopigiwa mstari wa blue ni US dola 621. Ukienda mbele US dola Friday 23 iko juu tena 754. Ukienda mbele unakuta inaenda mbele. Kwa hiyo wewe utakachoangalia utaweza kuangalia ni tarehe gani ambayo wewe unataka kusafiri. Kwa hiyo huku tena utaangalia imekuja tena huku tarehe 25 Februari tunaona hapa imeshuka. Umeona hapa imeshuka tena, utaangalia imeshuka. Ukija tena Monday 26 Februari bei zimeshuka tena, imeshuka. Ukija tena Tuesday 27 Februari bei tena imeshuka, ni US dola 517 tiketi ya kuendea. Ukija hapa tena, kwa hiyo unavyozidi kubonyeza hapa ndo utatafuta wewe siku ambayo utabuki bei ambayo iko chini kidogo. Kwa hiyo sasa turudi kwenye ile tarehe yetu ambayo ni 22 Februari. Haya, price ndio hiyo. Departure time unaweza ukaandika hapa departure time, kuna stop, kuna duration, airline. Kwa hiyo kama kwa ajili ya kuangalia tu na kubuki, tutaweza kuangalia ni saa yote. Kwa hiyo hapa inatuonyesha sasa tiketi zenyewe zilivyo hapa za ndege kutoka Dar es Salaam. Hapa Dar es Salaam utapanda KLM. Hapa umeona kuna hichi kituo kimoja hapa ni Amsterdam Netherlands. Hapa sasa utakapofika hapa ili uende New York utaenda kutransfer, watakutransfer kwenye Delta. Hiyo sio kazi yako. Ndani ya hiyo tiketi yako ndo kuna wamekuweka kabisa, wamekuunganisha na Delta humo humo. Kwa hiyo hapo ndo tunavyoona, na tutaenda tena kuangalia ndege nyingine hapa ambayo ni hii ni Air France. Air France nao ni hiyo imo kwenye KLM, lakini hii inaenda kusimama Paris, Ufaransa. Kutoka Dar es Salaam utapanda hii Air France mpaka Paris. Kutoka Paris mpaka New York kuna hii JFK, hiyo ndege nyingine sio Delta tena. Delta hapa hutaunganishwa na hii Delta, lakini ukija na hapa hii inakuonyesha Dar es Salaam mpaka Paris, New York. Hapa imetuonyesha kuna Delta, utapanda Delta pale Paris mpaka New York. Kwa hiyo hizo ndizo tiketi za ndege zinavyoenda, lazima wataenda watakuunganisha. Sasa kwa pale tumeona tiketi yetu ni 621. 621. Tiketi ya kuendea ni hii hapo. Utakuja kwenye hivi vidude vya kijani, kwenye hii sehemu ya kijani, hiyo ndo tiketi ambayo tuna outboard. Tutaikliki hii hapa. Sasa tutakuja hapa sasa, baada ya kukliki ile kuchagua pale, tutakuja hapa. Hapa inatuonyesha premium comfort class, business class, na hapa ndio sehemu ambayo kwenye mizigo mizigo. Hii US dola 621 hii ni kama ukibeba one handbag one passenger item 12, ukiwa na handbag na kabegi kadogo ambako kana kilo 12, mnaingia ndani ya ndege. Na hii ni hivi wewe pamoja na mkoba hicho pamoja na kabegi kadogo kenye kilo 12 utapanda navyo kwenye ndege. Na hii ambayo utacheki in begi kubwa, begi moja la kilo 23, kilogramu 23, ndio itatuletea hapa.
Itatuletea hapa US dola 621. Kuna hii fare yetu ambayo imepungua 200 fee plus possible fare. Kwa hiyo tunapata 621. Kwa hiyo kama utataka usafiri wewe kwa hii tiketi hii hapa ambao utabeba begi moja tu la kilo 23 na hiyo nani mkoba na begi la kilo 12, utakuja utaselect hapa. Lakini kama utakuwa na mabegi mengine utakuja hapa included per passenger, unakuja one handbag one person item 12 kilogram, utapata hii hapa ukitoka hapo one handbag and one personal item, alafu tena ukaja mabegi mawili ukiacheki in itakuwa ya kilo 23, lakini hapa hautatozwa fee yoyote kama hautachagua siti kabla ya kucheki in, hautatozwa fee yoyote. Na hapa nakwambia tena, usipochagua siti hutotozwa fee yoyote. Ukichagua siti ni dola 200. Kwa hiyo hapo ndo kama ukiwa na mabegi mawili pamoja na kama wewe hutochagua siti, nauli yako itakuwa US dola 676. Kama umekubali unataka kwenda naye utaambia select. Sasa nyingine unakuja kwenye hii tena flex, one handbag and one personal item, alafu two checked bag yenye kilo 23, mabegi makubwa yenye kilo 23. Seat selection, yani hii ukienda kwenye flex ni mtu ambaye ameselect seat. Umechagua seat before checked in, na ndio maana hutaki kuchagua seat kabla hujacheki in. Nauli yako itakuwa US dola 766. Hivyo ndivyo unaweza ukachagua. Kwa hiyo mimi nitakuja hapa nitaselect hapa kwenye standard. Hapa nitakuja kwenye standard. Nitaklik hapo. Mimi nakuelekeza hapo ili uweze kufanya hivi vitu vye mwenyewe. Kwa hiyo tunaona sasa hapa. Tuletea hivi. Kwa hiyo tutakuja hapa sasa. Time yetu ni kuchagua sasa returning. Unaona hapa tumetoka hapa, kimshale hiki cha blue kimekuja hapa, inakwambia returning flight. Tunachagua returning flight zetu ni hizi zote zenye blue, hivi vidude vya blue vyote, hizi ndio returning flight. Tunachagua sasa returning flight kutoka New York mpaka Dar es Salaam. Na kama unavyoona returning flight ndio hizi hapa, hizi. Unaona hapa imetuandikia New York one transfer stop, utastop Zanzibar. Kutoka New York utapanda Delta, utastop Zanzibar. Ukitoka Zanzibar unaingia Dar es Salaam, ambao nauli yake ni hii hapa from 1.1 US dollar 1119. Ukija tena ndege ya pili tena tunakuja kuona hapa New York, New York hapa haijawekwa, ndege imewekwa JF, ni hivi vijeti vidogo vidogo hivi JFK hivi, lakini ukipanda Delta bei inakuwa kubwa. JFK watakutransfer mpaka utatransfer Paris ambako utapanda Air France mpaka Zanzibar one stop, alafu Dar es Salaam. Bei yake ni hii hapa 890 na alafu nayo nataka kuwaliza walie 893. Kwa hiyo hapo tutaichagua hii ya 893. Tutakuja tena vile vile baada ya kuchagua pale, tutakuja kuangalia one handbag and one personal item 12 kilogram. Vitu unavyokuwa unavyotakiwa kuvibeba viwe na 12 kilogram pamoja two checked baggage kilo 23. Hapa hauja select ticket, utaona tiketi yetu hapa inatuambia US dola 893. Ukija hapa one hand baggage and one personal item, two checked in baggage, front section seat. Ukiwa ukitaka front zile seat unavyochagua kule, kama unataka mbele, katikati zina bei yake, unavyorudi nyuma seat zinakuwa za bei nafuu. Ukija ukiwa umechagua hapo sa front checked in, front section seat, ukiwa umechagua seat kabla ku check in, nauli yetu itakuwa US dola 971. Kwa hiyo utachagua, utaenda kwa hii 971 kwa haya mabegi mawili. Hapa ni mabegi mawili hayo, lakini hujachagua siti 893. Hapa ni mabegi mawili umechagua siti 971. Lakini kwa sisi ambao tunadunduliza dunduliza tunaenda tukaaso huko, itabidi utaselect hapa. Okay, sasa nataka tuishie hapa ninapokutengeneza hapa kwenye hii tiketi yetu. Tiketi yetu imeshajitengeneza hii ya kwenda na kurudia. Hii ndio tiketi ya kwendea na kurudia. Unaona, lazima tiketi yako inakuwa hivi, inakuambia your trip to New York, inakuonyesha outbound flight, inakuonyesha lazima ikujie kwa mfumo huu hapa. Imesha kukonektia mbili, Dar es Salaam trip yote outboard, tiketi ya kuendea Dar es Salaam, kuna two transfer mpaka New York, kuna two transfer, kuna KLM, kuna KLM City Hopper, kuna Delta. Haya, trip duration ni masaa 22 kutoka Dar es Salaam mpaka New York. Tiketi ya kurudia hii hapa. New York utapanda JFK. Kuna one transfer in Paris, alafu utakuja kustop Zanzibar. Kwa hiyo kuna stop mbili. Alafu ukitoka hapa, hii ni Air France. Ukitoka Zanzibar unakuja kituo kikubwa ni Dar es Salaam. Duration ni masaa 20 na dakika 50. Umeona tiketi zetu hizi mbili hizi hapa. Sasa tutaenda kuangalia gharama. Gharama kwa one passenger, ticket price for one passenger ni US dola 1568. Gharama for one passenger go and return. Kwa hapa tunaona kwamba hii tiketi ya kwanza ni 675 na tiketi ya pili ni 892. Jumla kutoka Dar mpaka New York ni US dola 1568. Kwa hiyo hivyo ndio unavyoweza kuangalia tiketi yako. Sasa kama utataka kubook unaweza ukaja hapa, ingawa tukianza tena kubook dakika zitakuwa nyingi. Kwa hiyo video nyingine tutaenda mpaka kwenye kubook. Kama unataka kubook utaingia hapa, utamwambia continue to passenger detail na utaenda sasa kufanya mambo mengine. Video itakuwa ndefu sana, kwa hiyo usiache kushare, kusubscribe, kulike kwa ajili ya videos nyingi ambazo nitaenda kuzitoa zinazohusiana na mambo ya safari, ujazaji wa fomu za visa na information zote, fursa mbalimbali za ughaibuni, za kazi, makonferensi. Mimi ni Jesse Vlog Swahili.